Wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Watu wengi wanafanya mambo ufahamu wao umefungwa, hawajui. Kwa hiyo wakati mwingine unawatazama, unawahurumia. Wanaofanya vurugu wakati mwingine kwenye nchi hii unawahurumia. Utafika wakati wa hatari sana, ufahamu wao umefungwa. Sasa sisi lazima ambao tunaofahamu kwa kiasi tuseme nao. Ni jambo vizuri sana, jambo ambalo serikali inafanya. Kuna mambo ambayo inafanya mazuri, tumtukuze Mungu, tuwapongeze kama kiongozi wetu. Rais huyu mwanamke, rais amepokea uongozi katikati ya safari, kuongoza watu Tanzania hii. Wengine kama sisi wavuvi, wabishi wa kukua, tuna maneno ya kila namna, kama vile tumechanganyika wote watu wake sisi, wote anatuongoza sisi, anaongoza watu aina nyingi tu, aina mbalimbali. Mwalimu sekondari na walimu na wanafunzi anapambana nao kuliko kuongoza nchi. Wengine wanakula ndumu, wengine wanakula ngada, wanakula bangi, wanakula unga, wengine wamecharuka huko, wengine wamevurugwa, wengine wana changamoto ya kiakili. Nchi hiyo anaongoza, sio jambo dogo mpaka hapa tulipofika. Wakati mwingine midomo yetu iwe na shukrani, iwe na pongezi, lakini kwenye kukosoa tukosoe kwa adabu, tusizomeane. Madhabahu isitumike kutukana watu. Mimi ndio kitu nashangaa. Mimi niko kanisani tangu mtoto, nimelelewa kwa mchungaji, nimefanya kazi ya kanisa miaka 30. Hii kipindi kinachotokea leo, madhabahu za matusi, na sisi tunatukanwa sana. Kuna mtu mmoja akanitukana sana, nikashangaa huyu mchungaji. Unajua mimi nafanya kazi au natunza watu wanaotumia dawa za kulevya. Hii bangi wakati mwingine inachukua hata miaka 7, wataalamu wanasema. Inawezekana hawa viongozi wenyewe wanakula ndumu, ndumu haijatoka kichwani, moshi wa ndumu. Ndio akisimama anaona kila mtu akutukana tu. Na mimi nikasema ndio kipimo changu cha kupima. Kwa hiyo hii fuhara ni jambo muhimu, lakini la msingi lingine, katika mazingira yoyote, katika changamoto yoyote, tutunze amani yetu. Kama hutaki changamoto kwenye maisha, nenda makaburini, hakuna bando wala tozo. Lakini ukiishi hapa duniani, changamoto ni muhimu. Anaandika kwenye Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9, naijua dhiki yako na tabu yako, wewe umaskini utajiri. Anaandikia kanisa la Efeso. Kanisa la Efeso lilikuwa na roho tatu: ushirikina, uzinzi na kumwabudu mwanadamu. Lakini bado Mungu anaona dhiki yake, anaijua. Anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya 1 mstari wa 4, yeye atufarijie katika dhiki zetu zote, na sisi tuwafariji wengine wanaopita kwenye dhiki kama sisi. Ndipo Mungu atatufariji kwenye dhiki hizi za maisha. Mungu hatuachi. Anaandika Zaburi ya 94 mstari wa 14, Bwana hamtupi mtu wake mkamilifu, acha wanadamu watutupe, acha watutese wakati mwingine. Yupo Mungu asiyetutupa, yeye anatupenda. Anaandika kwenye Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17, anasema dhiki yetu ni nyepesi na ya kitambo, itatuletea heshima, ni ya muda tu. Changamoto kwenye maisha ni za muda, zipo. Anaandika kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 3 mstari wa 3, mtu yeyote asinifadhaishe kwa dhiki zangu ninazopitia. Kazi yetu kufadhaishana tu Tanzania, kila kitu yaani hatutafuti ufumbuzi. Na wakati mwingine ni kukosa kazi ya kufanya. Tukiwa na kazi ya kufanya hatuwezi kufika kwenye ujinga ujinga kila wakati. Usinifadhaishe kwenye safari ya maisha. Mungu anayo majibu ya dhiki yetu, yeye atatupitisha salama. Anaandika kwenye Zaburi ya 20 mstari wa 1 mpaka wa 5, anasema Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengeneza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabali dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tuzitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimizie matakwa yako yote. Hata kama tunaona changamoto, hatupandishi bendera ya huzuni na matusi, tunapandisha bendera ya ushindi. Yupo Yesu aliyetushindia. Anaandika kwenye Rumi sura ya 8 mstari wa 15, mstari wa 16, wa 18, wa 26, wa 28, wa 35, 37. Ule mstari wa 15 anasema hatupokea roho ya utumwa iletao hofu, tulipokea roho ya wana ambayo kwa hiyo twalia Aba. Mstari wa 16, roho zetu na roho wa Mungu hushuhudia ndani yetu kwamba sisi wana wa Mungu. Mstari wa 18, na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa si kitu kuliko utukufu utakaofunuliwa baadaye. 26, kadhalika roho tusaidia kuomba kwetu, maana hatujui kuomba ipasavyo, Mungu asiweza kutamka na mwanadamu. 28, sasa najua Mungu hutenda kazi na wewe umpendao kuwapatia mema siku za mwisho. 35, nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Paulo anaimba kwenye mateso, hatengenezi matusi, anaimba kwenye mateso, unashuka wimbo wa furaha aliuimba Nabii Isaya katika Isaya sura 26, anasema siku ile wimbo utaimbwa katika Yuda. Miaka 700 baadaye Yesu anazaliwa, miaka 700, na wimbo ukaimbwa kwenye Luka sura ya 2 mstari wa 10 na wa 14, atukuzwe Mungu Baba juu mbinguni. Sisi mstari wa 37 kwenye Rumi anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye anayetupenda. Kwenye utekaji tutashinda, yuko Mungu anayetupenda.
Kwenye kuuawa tutashinda siku moja. Hatuna haja ya kutukanana, kuikashifu serikali, kuzomeana, kunyooshiana vidole, haifai. Yupo aliye mshindi, alishinda mbinguni, akashinda msalabani, akatushindia. Tutunze amani. Hili jambo la mwisho, kwa gharama yoyote tutunze amani yetu. Sio kwa gharama ya kuua watu, sio ya kuteka watu, lakini kwa gharama ya utulivu. Amani na utulivu wetu wapendwa. Anasema pasipo haki hakuna amani. Unaweza kudai haki kwenye vita? Huwezi kudai haki kwenye vita. Tunaitanguliza amani. Amani ndio tangazo la kwanza la Yesu, sio haki. Haki huinua taifa, bali dhambi ni aibu kwa watu wote, lakini kwanza amani. Yesu aliyefufuka alitangaza amani. Tutangaziane amani hata katikati ya changamoto, tutangaziane amani. Bado iko amani. Amani ziko aina nne. Amani ndio tunu kubwa duniani. Nchi za wenzetu wengine huko wanachinjana. Nenda huko Kongo balaa tu. Walianza hivi ni chokochoko. Mauaji ya kimbari Burundi miaka ya nyuma, wachungaji ukienda Rwanda na Burundi mchungaji unaonekana sio mtu wa maana. Tulishiriki sana kwenye mambo hayo. Makanisa yalishiriki sana. Ni aibu hata kuvaa kola kule. Unaenda Burundi, Rwanda unaona aibu kuvaa hata kola. Tutunze amani iliyopo. Hivi hivi tulivyotulia, unaweza kupika maandazi yako, unaweza ukabeba kamera, chuma inalia, ukabeba kamera ukampiga nani picha, kila mtu anakimbia. Wewe mwenyewe nafikiria mabomu ya Gongo la Mboto. Mimi nilikuwepo Kibango kanisani hapo Riverside. Gongo la Mboto ile bomu la kwanza akisema basi ya gari. Bomu la pili basi ya gari, la tatu aliona moto unawaka juu, watu walikimbia. Baada ya kubeba mtoto yule alibeba mbwa na mbwa alitulia. Wakaondoka. Watu wale walitubu barabarani wenyewe wakasema nisamee, ile Mwajuma nimechukua mimi, yule nani Maria nimechukua. Walitubu bila kuongozwa sala ya toba. Usifanye mchezo na chuma. Ikilia hapa nchi ikivurugika hii, hakuna ibada, hakuna mama ntilie wala babalishe, hakuna mtu kwenda kazini, hakuna kamera waandishi kubeba. Unabeba kamera unampiga picha nani? Unampiga picha askari, chuma inalia na kamera yako juu. Tutunze amani hii na utulivu wetu huu. Na uchaguzi unaokuja, Mungu akitujalia, mambo yakiwa mazuri, mmeweka sawa, tushiriki uchaguzi, tuwachague viongozi ambao tunawahitaji, tusilalamike, tusikasirike. Hii nchi sio ya kukasirika. Mungu atusaidie wapendwa, lakini tutunze amani na utulivu wetu. Tanzania hii ifanikiwe. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Vyombo vya habari oye! Tanzania oye! Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu katika mazingira yoyote yale. Mungu ibariki serikali ya nchi hii. Ndio wajibu wetu wa kuwatakia mema. Na ukijua kutenda mema uyatendi ni dhambi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 17. Ukijua kutenda mema, na Biblia inasema msichoke kutenda mema, maana mtavuna. Galatia sura ya 6 mstari wa 9, msichoke kutenda mema. Hata kama watu wamekutendea mabaya, usichoke kutenda mema. Tutendeane mema, tuneneane mema, tuitafutie amani nchi hii. Matusi kwenye madhabahu sio mahali pake. Watu wanayo nafasi ya kuzungumza na viongozi wa nchi, wengine waniki, wengine wabunge. Haya mambo ni rahisi kuyazungumza. Tuache kuleta taharuki, tulete suluhu. Sasa ukisema unaleta suluhu, unaleta taharuki tu. Lete suluhu, tuonyeshe hilo kundi liko wapi kwa ushahidi, tutajie na wakemea, utawaharibu. Sisi tumelelewa kwa ukali ukali, mwalimu mkali, kila mtu mkali, yani kila mtu mkali. Hata kwenye dada watu wanafanya na ukali tu ndio tuliolelewa, lakini sio njia nzuri ya kufikia suluhu kamwe. Hii watu wakubali wakatae, hii tunatengeneza chokochoko, hakuna suluhu hapa kwenye hizi vurugu hizi. Huku makanisa yanaamka, huku na watu wengine wakiamka, tutafika wapi? Sio sahihi. Sisi ni watu wenye maarifa, watu wenye akili, tutumie akili. Tunatokaje hapa? Tunapataje suluhu hapa? Na wengine wako kwenye nafasi za juu, na msema kwa sababu kwenye nafasi ya juu, yuko mneki, yuko anaweza kuongea na kiongozi wa nchi, yuko karibu naye. Angekuja akasema nilisema na rais amekataa, mimi hapo ningenyamaza kimya. Simama juu tu unasema, angesema hivyo mimi ningenyamaza.